Gen Z mpo?
With the public outcry intensifying, DCP party leader Rigathi Gachagua did not mince his words, naming Deputy Inspector General Eliud Langat as the main suspect in the death of blogger Albert Ojwang.
Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Ameuawa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Langat, si ndio? Na huyo ni mtu ya Ruto na Murkomen.
Ojwang, a teacher and a blogger from Homa Bay, was found dead at Central Police Station in Nairobi last week, his death igniting a political storm.
Sasa mimi Wamuchomba naambiangwa mimi ni mama fujo, nitoe fujo nisitoe?
There is a squad, a killer squad of 101 officers ambaye walitoka AP wakaingizwa katika National Intelligence Service. Hao ndio wamefanya kazi ya abduction na kuua Gen Z.
Calling for accountability, the leaders rallied young people to rise up and demand justice, urging them not to relent until the truth is unearthed.
William Ruto, hatutakuruhusu tena na polisi wako waue watoto wetu tena. Wangapi wamesema koma?
Gachagua and his allies also renewed their call for President Ruto to serve only one term, accusing his administration of shielding human rights violators and presiding over widespread corruption.
Gen Z mpo? Gen Z mpo? Mimi nauliza, kama huyu Ruto anaua watoto wetu, nyinyi viongozi ya hapa Kiambu mnaona ameua watoto, mnakuja hapa kutuambia tumfuate. Mnafikiria sisi kichwa yetu ni mbaya?
Kama Deputy Inspector General of Police, Mr. President, you think he's innocent, si akae kando uchunguzi ifanyike, kama hajaua arudi kwa ofisi. Kwa nini mnakataa akae kando na kila mahali? Whenever there is an incident, mtu si anakaa kando?
Nĩ mũkũgitĩra Wamuchomba?
Edwin Mbugua, K24.
Ndakena mũno.